Karibu tena katika YouTube channel yetu. Kama ndo mara ya kwanza unajiunga nasi, basi gusa button nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe. Baada tu ya neno subscribe, utagusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuendelea kufurahia mafundisho yetu. Leo tutakwenda kufundisha jinsi gani ya kupaka lipstick kwa bibi harusi kama ambavyo unaona upande wa pembeni hapo ni after na hapa ni before, kabla na baada ya makeup. Lakini jambo la kwanza ambalo unatakiwa kufanya, unatakiwa uwe na lipstick aina mbili. Mimi nitaenda kutumia ambayo iko ya dark pamoja na nyingine nitatumia ambayo ni ya pink. Yeah. Nitatumia dark pink, lakini nitakuwa na lipstick nyingine ambayo ni nude ambayo nitapaka kama ambavyo utakavyoona katika video hii hapa. Katika mdomo hapa juu tutaanza na lipstick ambayo ni dark kama ambavyo nitakavyokuonyesha. Nitatumia dark, ila dark hii sio nyeusi. Dark hii iko kama ni rangi ya udongo fulani hivi. Ni nzuri zaidi, pia inapendeza zaidi. Kwa mfano hivi mtu mweupe au mtu mweusi huwa inavutia zaidi unapokuwa umeipaka. Kwa hiyo nitaanza kuichorea frame kama hivi ambavyo unaona. Na frame hii nitachora mdomo mzima kama ambavyo unaona, kisha una shape size ya mdomo wa mtu ambavyo ilivyo. Lakini pia huku tunaendelea kushape mdomo, nikwambie kwamba tunawapamba maharusi bei nafuu kabisa. Tupo Tegeta, Tanzania kama ambavyo unaona. Upande wa pembeni hapa ni page yetu ya Instagram ambayo ni ya Farida Makeup Artist. Unaweza ukaingia Instagram kisha ukatufollow at Farida Makeup Artist. Lakini pia Facebook tuna group letu la urembo linaitwa Jifunze Makeup na Malembo. Unaweza ukaingia pale kisha ukajionea baadhi ya kazi zetu. Vile vile tunafanya makeup aina zote, nikiwa namaanisha maharusi, tunapamba, tunafunga malemba, ushungi, hijabu, lakini pia tunafundisha makeup na malemba. Bei yetu ni nafuu zaidi. Tupo Tegeta, Tanzania, tupo jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo unaweza ukawasiliana nasi kupitia namba za simu ambazo nitakuwekea katika screen hapo, kisha ukaja kujifunza. Tunafanya bei nafuu zaidi. Kujifunza makeup na lemba tu na hijab ni shilingi 50,000 kwa wiki 3. Lakini pia kujifunza vitu mbalimbali, nikiwa namaanisha kusuka, makeup na malemba, nikiwa namaanisha full course ni shilingi 300,000, muda ni miezi 3. Kwa hiyo tunaendelea kupaka lipstick yetu. Utaipaka mdomo mzima kama hivi ambavyo unaona. Kwa hiyo baada ya kupaka mdomo mzima, nitakwenda kupaka lipstick ya pinki upande wa katikati. Sintoifikisha mbele kabisa huku. Sehemu ya mbele kidogo nitaacha, ambapo nitaenda kuweka lipstick nyingine. Ili lipstick yangu itakuwa kama imeanza pinki fulani hivi iliyopauka kidogo, ambayo itaanza mwanzo, itafuatia pinki iliyokolea, baada ya hapo itafuatia pinki ambayo itakuwa imekuwa zaidi, na mwisho kabisa itakuwa ni frame kama ambayo nilianza kuichora hapo awali. Yeah. Ni rahisi sana katika upakaji kama utafuatilia procedure ambazo tunafuata. Lakini pia kama ndo mara kwanza unajiunga nasi, hakikisha unaendelea kufuatilia baadhi ya video ambazo tayari tumekwisha kuposti kupitia ukurasa huu wa YouTube, na mafunzo yetu yamekuwa ni ya uhakika. Can you imagine kama online unaelewa hivi, je, ukija live itakuwaje? Yeah, hilo ni swali tu nikuachie. Nizidi kukupa motisha, nizidi kukupa moyo, nizidi kukuhakikishia kwamba we are doing the best, tunafanya kile ambacho ni the best. Yeah, kwa hiyo baada ya kupaka rangi yetu ya pinki kama hii ambayo unaiona, nitakwenda kupaka rangi nyingine ambayo iko nude, yani imepoa zaidi kuliko hii pinki ambayo natumia. Hii itanipa muonekano ambao ni mzuri kwa bi harusi wangu, atakuwa na rangi fulani hivi amazing. Nimekuwa nikifundisha jinsi gani ya kuchanganya rangi mbalimbali za lipstick, na ni rahisi sana kama ambavyo utafuatilia njia ambayo naitumia mimi kwa siku ya leo. Upande wa pembeni hapa ni before ya bibi harusi wetu, kabla ya makeup, na hapa unaona ni baada ya makeup kama ambavyo ilivyokuwa. Ni hakika amependeza na amebadilika zaidi na amekuwa na muonekano fulani hivi mzuri, hata mtu ukimwambia ni bibi harusi, she deserve. Yeah, vitu kama hivyo. So tuendelee kupaka lipstick yetu kama ambavyo unaona. Kwa baada hapo lipstick yangu itakuwa imekamilika kama ambavyo unaona. Na ukipaka lipstick make sure una shape mdomo kulingana na mdomo wa mtu ulivyo. Yaani usipake mbali sana na mdomo wake, shape vilivyo. Lakini pia namba za simu ni 0657 292650 kama ambavyo unaona katika screen yako. So kwa wale ambao watahitaji kujifunza, and this is our final look. Lakini sio tu lazima uje ujifunze, tunapamba maharusi, makeup zetu ni za uhakika na nzuri za kupendeza zaidi. Unaweza ukawasiliana nasi kwa namba za simu hizo ambazo unaziona hapo katika screen yako, kisha ukaja kujiunga nasi. Kwa wale walio mikoani, karibuni sana sana. Vile vile pia tunauza vifaa vya makeup kwa bei nafuu zaidi. Unaweza ukawasiliana nasi kisha Ukajipatia seti yako. Lakini nazidi kukusisitiza kwamba hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu kama ambavyo unaona hapo, gusa button nyekundu iliandikwa subscribe. Baada hapo utagusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuendelea kufurahia mafundisho yetu. Ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kila tunapoposti video, utakuwa wa kwanza kupatiwa taarifa, lakini pia utakuwa unaona yale mafundisho yetu kwa urahisi zaidi, tofauti na mtu ambaye hajasubscribe. Unakuta unapitwa na vitu vingi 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 sana. Yeah. Kwa naendelea ku blend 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 lipstick yako, sambaza vizuri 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 zaidi. Kama ambavyo nimekwambia, nimetumia rangi tatu tofauti na uchanganyaji wangu ni simple sana, lakini unakupa muonekano mzuri zaidi na zaidi. Yes, and this is our final look. Muonekano wetu wa mwisho utakuwa kama huu ambao unauona hapa. Eyeshadow nzuri, lipstick nzuri. Jinsi gani ya kupaka eyeshadow nitakuwa nakufundisha katika YouTube channel hii, jinsi ya kukata jicho, yani jicho lako liwe na muonekano mzuri zaidi. Na haya ni matukio ya picha baada ya kukamilika bi harusi wetu. Yes, I hope umeenjoy the video. Lakini pia usisahau kutuwekea katika sehemu ya comment hapo chini. Nikukumbushe tuhakikisha umesubscribe YouTube channel yetu, na kwa siku hii ya leo ulikuwa nami Farida Othman. Mimi nikutakia siku ambayo ilikuwa njema, lakini pia karibu sana Farida Beauty Saluni, Farida Makeup Artist kwa huduma bora na mafunzo bora kwa ajili ya kesho yako. We love you guys. I hope umeenjoy the video na tukutane katika video ambayo inafuata. Bye bye guys.